Tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja kukutana na waandishi wa habari kutokana na zile hadidu za rejea 4 ambazo tulikuwa tumepewa. Lakini vile vile miongoni mwetu tukaona ni vizuri tuwawakilishe wataalamu wenye uwezo wa mambo ya kiuchumi na vile vile ambao wanaweza kuzingatia maendeleo ya sekta mbalimbali nyinginezo zinazohuiana na kile ambacho tunakifanya sisi waandishi wa habari. Na kwa bahati nzuri wataalamu hawa wakiwepo wengine kutoka chuo kikuu na wengine kutoka TCRA wameweza kutupatia taarifa na utafiti na research nzuri ambazo wamezifanya, ambazo baadaye tulikuja kugundua kwamba kwa kweli kazi hii ni kubwa. Endapo kweli tutataka kufanikisha jambo hili, halitataka tukuliangalia kwa upeo wa juu, lakini ni vizuri tuingie ndani tuweze kufanikisha yale yote ambayo tunadhani hatimaye matokeo yake yataweza kuboresha na kuifanya fani yetu kuwa na mafanikio makubwa. Swala zima la uchumi haliishii tu kwenye hali ya mishahara ya wafanyikazi, lakini vile vile mambo mengine mengi ya je, vipi vyombo vyetu vya habari vinaweza kuboresha na kupata mafanikio ya kuweza kufanya vizuri kwa kupata mapato yanayostahili. Bila ya mapato yanayoweza kupatikana, haitawezekana hata kuweza kufanikia ile ndoto kubwa ya kusema kwamba wafanyikazi au waandishi wa habari wanaweza kufaidika kwa kiasi gani. Kwa hiyo research ambayo imetolewa kwa kweli ni kubwa na imekwenda ndani sana kuweza kuangalia vyombo sivyo hapa nyumbani tu peke yake, lakini vile vile hata maeneo mengine ya nchi nyingine za jirani na kwingineko duniani. Sasa tumeona kwamba baada ya kupata hii dodoso, na kwa bahati nzuri hivi karibuni pia zikatoka kauli mbalimbali, mojawapo ikiwa kutoka kwa ngazi ya juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati akizungumzia swala hili la kamati hii, akatuasa kwamba tusichukue kwa pupa na tusiende kwa haraka haraka, kwa sababu yeye mwenyewe anasubiri na anataka kwa kweli aweze kufanya kazi baada ya sisi kuwapatia ushauri. Akasema tujaribu kufanya utafiti unaostahili na tuende tutakapo present to present document ambayo itakuwa imejaa na ambayo kweli itaweza kutekelezwa na serikali. Dhamira ya juu sana ya serikali ya kutaka kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Baada ya kufuata zile mwongozo ambao umetolewa na wataalam, tutaweza kuwasilisha kazi hii kubwa kwa kipindi cha miezi 6 ijayo. Ifikapo mwezi Novemba tutakuwa tumeikamilisha, na sisi na wenzangu tunataka kusema mbele yenu kwamba tupo tayari kukamilisha na tayari tunafahamu wapi ambapo tunaweza kuanzia na wapi tunaweza kumalizia. Itakapofika mwezi Novemba tutaweza kuwasilisha kitu ambacho kitakuwa ni mwongozo mzuri tu kwa taifa letu, tuweze kubadilisha hali nzima ya matatizo haya ambayo tunayakabili. Ni kweli kwamba ni matatizo yapo sehemu nyingi duniani, lakini inategemeana ni wapi ni wapi. Tayari serikali yetu imeonyesha wazi kwamba tayari kuweza kutupa nguvu inayostahili na tufanikishe kazi nzima na kuondoa wasiwasi huu ambao umekuwa sasa umetanda na unaonekana kama ni hali ya kawaida sana katika maisha ya waandishi wa habari. Inasikitisha kwa kuta kwamba waandishi wa habari wanaweza kuishi kwa kuombaomba, wasiwe na kufahamu kesho itakuwaje, kwa kutegemea bahasha ambazo zitabidi wapewe ili waweze kufanya kazi, kitu ambacho kinatutoa nje kabisa katika uadilifu wa uandishi wa habari.
Jambo hili linasubiriwa na dunia. Dunia sasa imeanza kuangalia Tanzania kwamba Tanzania inafanya jambo ambalo linaweza likatumika sio tu Tanzania, likatumika hata nje ya mipaka yetu kuleta mabadiliko kwenye sekta ya habari. Na hii ni kwa sababu tunatambua umuhimu wa sekta ya habari katika maendeleo ya nchi yetu, lakini na maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla wake. La pili, kamati imefanya kazi nzuri so far, wamenipa taarifa ya walichokifanya na niwashukuru kwa kazi hiyo, lakini nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuipa nguvu kamati hii. Ametoka hadharani na kama alivyosema mwenyekiti, amesema kamati isirash, kwa sababu sisi serikalini tunategemea sana matokeo ya kazi itakayofanywa na kamati hii katika kutengeneza mifumo itakayobadilisha Tasnia ya habari. Juzi bungeni nilisema tasnia ya habari na changamoto zake haziwezi kumalizwa na matamko ya kisiasa. Zitamalizwa kwa kutengeneza mifumo. Mifumo inatengenezwa kwa tafiti. Mifumo inatengenezwa kwa kuhusisha mawazo ya watu wengi. Ndio maana tumeipa kamati kazi hiyo. Sasa kama walivyoripoti, inaonekana mwanzoni nitoa miezi 3 tukadhani kazi itakuwa ndogo, lakini kazi imekuwa kubwa. Na kwa ramani walioichora hata hiyo miezi 6 walioomba inaweza kuwa kidogo, lakini nimewaomba kwamba kwa sababu ya namna jambo lenyewe linavyosubiriwa, basi wakimbizane, wajibane, wa sacrifice kidogo ili kazi hii by November iwe imekwisha. Kwa baada ya kupata ripoti tumekubaliana nao kwamba tuwape hiyo miezi 6 badala ya ile 3 ya mwanzo ili wakamilishe hii kazi ambayo wameshaianza. Wito wangu kwa wanahabari na wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaguswa na kazi za habari, tutoe ushirikiano kwa kamati hii, kwa sababu hawa tumewapa kama wawakilishi wetu, lakini kwa kweli hili jambo ni la kwetu wanahabari, ni la kwetu wa Tanzania. Hili ni jambo ambalo linaweza kuiweka nchi yetu kwenye ramani nzuri sana duniani. Kwa hiyo tuwape ushirikiano wa kutosha ili wakamilishe kazi hii, ili kazi hii iwe na heshima inayostahili. Kwa taarifa niliyopewa nimeridhika kwamba wamejipanga vizuri, na ndio maana nimekubaliana tuwaongezee muda, lakini nimekuja kwenu kuwaomba wanahabari na wadau wengine kuwapa ushirikiano wa kutosha ili wakamilishe kazi hii. Na kama alivyosema ndugu Tido Mhando, shughuli zingine zinaendelea. Mchakato wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari inaendelea, imeshapangiwa tarehe bungeni. Na mchakato wa sera unaendelea na michakato mingine yote inaendelea. Taarifa ya kamati hii itakapokamilika, kama kutakuwa na haja ya kwenda kupitia tena sheria na taratibu na kanuni zetu na sera zetu, tutakwenda kufanya tena. Hakuna ziada mbaya, lakini sheria hizi ziendelee, tuendelee na michakato hii mingine, na wakati huo kamati hii ikiendelea na kazi yake. Ni kweli kwamba kwa tathmini iliyofanyika, vyombo vya habari vinadai, sio tu serikali, vinadai watu wengi huko mtaani, na nadhani ni jambo la kawaida kudaiana, isipokuwa sasa deni limekuwa kubwa sana. Mabilioni ya hela vyombo vya habari vinadai, na kwa sababu hali ya uchumi wake ni mbaya, haya mabilioni lazima yalipwe, na ndio maana nikatoa agizo bungeni, na bahati nzuri agizo hili lina mkono wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tulikuwa na shughuli moja pale Dar es Salaam, wakati wa picha ya pamoja rais aliongea na wanahabari wachache, akasema kwamba yale madeni ambayo serikali inadaiwa na yamethibitishwa yaanze kulipwa. Kwa hiyo ni agizo la rais. Mimi pale nilikuwa napigia muhuri agizo ambalo rais amelitoa. Na kazi yetu sisi kama wizara ni kusimamia hilo lifanyike. Na kwa sababu haya madeni yako katika taasisi mbalimbali, yako yale ambayo wanadaiwa halmashauri kule chini, zinadaiwa taasisi za serikali, zinadaiwa wizara, zinadaiwa nani, kote kule. Na tutakachofanya baada ya bajeti kupita na baada ya tamko lile la rais na la kwangu bungeni, tutaweka utaratibu wa namna haya madeni yatalipwa. Nataka niwahakikisheni kwamba yatalipwa. Si lazima yalipwe mara moja, lakini walau yaanze kulipwa. Kwa sababu shida iliyopo ni kwamba hata kulipa kidogo basi watu hawalipi. Sasa lazima tutengeneze utaratibu, na serikalini baada ya rais kusema simuone ambaye hatalipa, vinginevyo atakuwa hajitaki. Walau waanze jitihada za kulipa, kwa sababu tusipofanya hivyo tasnia ya habari itayumba tu. Na nilisema bungeni pale, hii tasnia ni katika tasnia zilizoathirika na COVID, zimeathirika na vita ya Ukraine na Urusi, na hasa watu wa print media wanajua material nyingi tulikuwa tukipata kutoka Ukraine, kutoka Urusi. Leo hali mbaya sana. Sasa walau basi walipwe. Kwa hiyo hili la kulipwa nataka niwahakikishieni kwamba tutatengeneza utaratibu mzuri, wataanza kulipa hata kama ni kidogo kidogo, lakini walau safari ianze. Mwenyekiti.
Na kwa kweli tukaona kama tunataka kufanya kazi yenye manufaa kwa taifa letu, na kama kweli tunataka kuhakikisha hatimaye tuweze kusema tumefanya kazi inayokubalika nchini, Na itakayo hatimaye kuhit the right areas za matakwa ya waandishi wa habari na sekta ya habari kwa ujumla na labda kwa taifa kwa ujumla, ni vizuri tuyachukue yale ambayo wataalamu wametushauri. Na ndipo tukaona kwamba ni vizuri sasa tujaribu kukutana na Mheshimiwa Waziri ili tuketi naye na wao nao waweze kuwakilisha kwake na hatimaye waweze kukubali. Na bahati ikawa bahati nzuri, wakati tumejipanga, Mheshimiwa Rais naye anatoa kauli ambayo tumeisikia kwamba kama vile tulikuwa naye, kwa sababu kile kile alichokisema yeye ndicho ambacho wataalamu walikuwa wametushauri na sisi tumekubaliana. Na ndio sababu leo tukasema kwa kuwa tayari mlikushakuwa na shauku waandishi na wengine kuweza kutaka kujua tunaendeleaje, kwa sababu jambo hili linawahusu, tukaona ni vizuri tuje hapa mbele yenu tuwaeleze tulichokifanya na sasa tunataka kufanya nini. Kwa hiyo sisi kwetu tunaamini kwamba tumepiga hatua kubwa, kwa sababu kwamba tumeweza kuchimba undani wa hali halisi ya hili tatizo. Tungeweza kuja hapa na masuala ya juu juu tukakamilisha tukabakia pale pale, kesho na kutukutwa, kesho na kutukutwa, tukajikuta tuko pale pale. Lakini sasa tuna uhakika pamoja na hii guidance ambayo tumepewa, tutaweza kuja na matokeo mazuri ambayo yanasubiriwa sio na ninyi tu waandishi wa habari, na sio tu waziri, na sio tu, lakini hata serikali na wenye mamlaka wako tayari kusubiri ili waweze kutekeleza kwa undani. Na nadhani ni faraja kwetu kubwa, na labda ni vizuri kwa waandishi wa habari kwamba hatimaye kumekuwa na kitu kilicho dodosa dodosa na kuficha mahali, na baada ya hapo kama hayakuweza kutekelezeka tena haya, nadhani kuna nafasi nzuri tu ya sisi kuweza kulalamika na kupiga sauti kubwa zaidi. Lakini nina uhakika baada ya kukamilisha kazi hii sote tutakuwa katika mwelekeo ulio tofauti sana wa sekta hii ya habari nchini.